Binti huyu alinitumia message inayoeleza namna anavyosumbuka katika maisha yake. Alizaliwa kama alivyosema akiwa hana sehemu ya haja kubwa, lakini zaidi pia akiwa ni mlemavu, na sasa hivi anasumbuliwa na figo. Kwa hiyo ametumia muda mwingi kunitumia message na akanifikia. Lakini pomhoji anasema namba yangu alitumiwa na ndugu yangu Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Mwanza. Lakini jambo la pili, nimshukuru sana pia binti mwenyewe kwa namna ambavyo amekuwa jasiri wa kuweza kunitumia message ili angalau na mimi niweze kufuatilia afya yake. Kwa hiyo tumeamua kufika hapa leo kama ambavyo kwenye mkoa wetu tumeanzisha program maalum ya kusaka watu ambao wanaishi katika mazingira magumu na wanashindwa kwenda kuwafikia madaktari au mabingwa kutokana na matatizo ya kiafya ambayo wanakabiliwa nayo. Kwa hiyo nimefika hapa kwanza kumwahidi kwamba lazima leo hii tuondoke naye ili angalau kuanza kupata matibabu hayo ya haraka. Lakini jambo la pili, madaktari hawa watatuongoza pia katika vile vitu ambavyo wanadhani vya muhimu kuvifanya. Na mwisho tuwashukuru sana wale wote ambao wamekuwa wakisaidia. Tuwashukuru wanajamii na tuwashukuru pia watu wengine ambao wamekuwa wakimsaidia kutoka mara ya kwanza. Ukimwangalia binti Asha ni binti ambaye anaonekana na ndoto zake, na ndio maana kila akikumbuka maumivu analia na pengine anakosa nini cha kufanya. Kwa hiyo tutamtibu figo na kupata huduma ya dialysis, lakini zaidi pia tutamtafutia bima ya afya, na kama madaktari watashauri kuonekana kwamba kuna jambo ambalo yapaswa kufanyika kitabibu, basi tutashauriana ili angalau tuweze kulifanya. Sasa haya yote tunafanya kwa sababu kubwa mbili au tatu. La kwanza, sisi ni watumishi ambao tuko chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na huyu ni binti, ni mwanamke mwenye ndoto zake. Rais wetu ni mwanamke, na anaposikia wanawake wenzie wako kwenye mateso makubwa.
Nilizaliwa na ulemavu wa viungo. Nilizaliwa bila sehemu ya haja kubwa, pia mguu ulikuwa umejikunja nyuma ya makalio. Nikafanyiwa operation wa kupatia haja kubwa, natumia ubavuni. Pia nasumbuliwa na figo. Mguu alivyoonyesha ulikuwa hauna nguvu, akaamua kuukata.
Baada ya kufanya operation nini kiliendelea?
Walinifanyia operation kwa sababu nilivyodhani nililala tena sehemu ya haja kubwa. Alafu yaani choo kilikuwa kinatoka sehemu ya haja ndogo, choo kikubwa na choo kidogo. Kwa akaamua nifanyie ubavuni. Nilimtafuta ili anisaidie nipate bima ya matibabu.
Na kabla ya kuwasiliana na mkuu wa mkoa, matibabu pengine ulikuwa unapata kwa kutumia gharama gani?
Nilikuwa naomba mitandaoni.
Ana sehemu ya kutolea haja kubwa ambayo amefanyiwa operation, hiyo nayo inahitaji kila wakati kuwekewa mipira maalum au tuseme begi maalum kwa ajili ya kuweza kutolea uchafu kutoka mwilini. Kwa hiyo vitu vyote hivi baada ya sisi kuona na kuassess, tumeona kwamba serikali ina jukumu na ina uwezo wa kuvifanyia kazi. Kwa hiyo tumevipokea na tutaweza kumhudumia wenzetu.
Kwa majina naitwa Dr. Xavier Benela, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala. Labda hili tatizo ambalo analo kubwa kwa sasa ni kwamba alizaliwa na figo moja, na hiyo figo moja ameitumia kwa muda, lakini kwa miaka 4 iliyopita, na hii ya pili inaonekana imepata matatizo. Kwa hiyo anafanyiwa kuchujwa damu kila mara tatu kwa wiki, na kwa sasa alishafanya jana, na kwa gharama ambayo anasema alitafuta hela. Kwa hiyo kwa kupitia mkuu wetu wa mkoa na mganga mkuu wa mkoa, hospitali ya Mwananyamala itaendelea na huduma ya kumchuja damu ambayo ni session ya kesho pamoja na Ijumaa kwa wiki hii, lakini na wiki ijayo pia tutaendelea kumhudumia kwa sababu huduma hiyo hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala ipo